Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, vipindi vya dua, miradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho, tunaendelea tena na darasa zetu ambazo kwazo tunafaidika sote sisi wazungumzaji na nyinyi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu. Hapa tuko na kitabu ambacho Mwenyezi Mungu, kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, halafu huyo Mwenyezi Mungu anasema kitabu chake hiki hakina shaka. Kwa hiyo ndio tunadodosa mawili matatu, tunatoka katika kitabu chake tunafahamishana ili tufaidike sote. Umeona? Wasifaidike tu wachache, hapana. Cha msingi panatakiwa tufaidike sote. Na hapa nimekusudia kujuzeni jambo moja. Katika ulimwengu tunaoishi kuna viumbe wanasumbua sana wenzao, ndio maana wanga na wachawi. Hawa ni viumbe ambao wanasumbua sana, imekuwa mpaka ni kero ile ya kupitiliza. Sasa nakupa mshubiri mmoja ambao utastaajabu. Ikitokea kwako au nyumbani au sehemu uliyopanga, sehemu yote tu, maana unapoishi, umeona hali ambayo sio ya kawaida, ima mapaka kulialia au mbwa au mabundi, yani vitu ambavyo sana wanapenda kuvitumia wanga na wachawi. Ukiona hali ya namna hiyo au umehisi kama vile hapa sio kawaida sana, labda kuna mtu hivi na hivi, kwa sababu wakati mwingine mtu unaweza kuwa uko ndani umekaa hivi ukahisi kivuli cha mtu au ukakiona kabisa, lakini mtu mwenyewe haonekani. Mara nyingi hao ni wanga na wachawi, wanakuwa wanakufanyia tu michezo. Umeona? Sasa ukitaka kukomesha hiyo hali, chukua dawa inaitwa ngaka kijiko kimoja, sawa? Halafu chukua na mti unaitwa mti mkuu, gome lake. Kisha chukua, unachukua kiasi kidogo, unaponda ponda, changanya na ile ngaka kijiko kimoja, kijiko kimoja kile cha chai, halafu na ile mti mkuu tena kijiko kimoja cha chai, halafu chukua mchanga gao moja tu linatosha, au kama utazidisha ni wewe, lakini hata gao moja linatosha, yani bi maana kiganja kimoja, au unaweza kufanya zaidi, utaangalia pesa yako. Changanya hivi vitu pamoja, hivi vitu kishavichanganya, halafu somea surati Fil. Ina maajabu makubwa kwa sababu hii sura ndio Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wale yule Abraha na jeshi lake. Umeona, ambayo lengo na makusudio alikuwa ameenda kuingoa Al-Kaaba, yani kuivunja vunja na kuiteketeza pamoja na matembo yake na nini, na jeshi lake ilikuwa kubwa la kutisha, mpaka watu wa mji wa Maka kwanza wakakimbia wakakaa pembeni waangalie show wakiwa wako mbali. Cha kustaajabisha, ile show iligeuka, si wako kunakuwa kuna side A na side B. Sasa igeuke ikawa side B. Wenyewe walikuwa wameenda na side A, wakutana na pigo cha side B kwa kupona mtu. Umeona? Sasa ndio hapa tunajuzana. Sasa hii Suratul Fil ina mapito mengi na tutakuwa tunajuzana kidogo kidogo, hata wale waovu, kwa mfano mtu anakusumbua nini nini, unamtandika na hii Suratul Fil, lakini huko tutafika, tuende kwanza taratibu taratibu. Leo tunazungumzia kuhusu hao wanga na wachawi. Sasa utakachokifanya, utachukua ile kama ile gao lako umeshachanganya ngaka kijiko kimoja na mti mkuu, gome la mti mkuu unga wake kijiko kimoja. Umeona? Halafu ndio utasomea Suratul Fil bila bismillah. Tuelewane kidogo. Hapo unasoma bila bismillah kwa sababu unapiga, unatandika, unashikisha adabu. Umeona? Kwa hiyo unasoma Suratul Fil. Ukishasoma Suratul Fil, yani bi maana inasomeka bismillahir rahmanir rahim, alam tara kaifa fala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Sasa ukifika huku fajalahum kasfi makul, huku ndio kwenyewe sasa. Hebu pakalili mara 41 fajalahum kasfi, halafu umesogeza ule gao lako na mchanga, fajalahum kasfi makul, fajalahum kasfi makul, fajalahum kasfi makul mpaka 41. Baada ya hapo tia manuizi yako, e Mwenyezi Mungu, kama vile ulivyoangamiza au ulivyomwangamiza Abraha na jeshi lake kwa kuiokoa na kuinusuru nyumba yako tukufu, na mimi Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia haya maneno yako matukufu, nakuomba uangamize kila maadui, wanga, wachawi wanaokuja kusumbua katika mji, kuwanga, kufanya mambo yao ya kichawi. Mwenyezi Mungu, kila atakayekanyaga aangamie, na kuangamia asiangamie hapa, apate tu pigo aende ajikongoje mpaka kwake, angamilie kwake. Alafu kisha maliza hapo yale manuizi umetia, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utalashia mji wako wote. Sawa? Au kama umemuona mlashie mwenyewe, au kama niyo Mbwa au huyo paka, chochote ambacho kichoka hapo, basi kilashie. Kama kimekimbia basi lashia mji wako wote. Laiti kwamba atajichanganya yeyote atakuja kutia mguu katika ule mji, basi ndio wasalamun ala almursalin walhamdulillah. Tena unamalizia kabisa rabbil alamin, kwa sababu hiyo hainaga kurudi nyuma. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hayana shaka. Na napenda kuzungumza na kurudia rudia haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema, jameni, hii kitabu hakina shaka. Sasa na sisi vile viherehere vyetu tulivyo vya kutilia shaka mambo, tutilie mengine, lakini sio kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu. Umeona? Na kuwa nakutana baisheni jambo moja baada ya jingine. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wanadanganya watu, wanasema mti mkuu unapatikana Iringa. Sasa mti mkuu haupatikani Iringa, isipokuwa mti mkuu unapatikana Kigoma na Pemba, tena Pemba yenyewe chake chake. Umeona? Kwa sasa wanadanganya watu na kusema mti mkuu unapatikana Iringa, sio wamefundishwa na maiti Malagarasi. Huo ni uongo. Na Muislamu huwa haipendezi kuwa muongo, wala haitakikani kuwa muongo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa kwamba kuhusu habari ya uongo, akaulizwa vipi muumini anaweza kuzini? Akasema muumini anaweza kuzini. Alivyoulizwa vipi muumini anaweza kuwa muongo? Akasema yumkiniki muumini kuwa muongo. Umeona? Kwa hiyo tambueni hao wanaosema kwamba mti mkuu unapatikana Iringa ni waongo, na uongo wao ni ule mkavu, bi maana uongo uliopitiliza. Mti mkuu haupatikani Iringa, na wao si ndio tumewafundisha, japo wanahamisha haki yetu ya kuwafundisha kuipeleka kwa maiti. Sasa inawezekaneje kwamba maiti akatoka huko makaburini akaja kumfundisha mtu? Hii si ajabu? Ajabu. Kwa hiyo cha msingi hilo jambo, wewe umetatizika sana na hao wanga na wachawi, wamekusumbua sana muda mrefu, miaka mingi. Chukua hiyo ngaka kijiko kidogo cha chai, chukua na huo mti mkuu gome lake ponda ponda, kijiko kidogo cha chai, basi changana na mchanga, tena mchanga wote, uwe wa bahari, uwe mchanga wa ziwa, mchanga wa mto, hata huo mchanga wa kujengea, uwe changanya, somea, alafu lashia eneo lako. Akikanyaga mwanga au akikanyaga mchawi, yatakayotokea ni haya mawili: ima atakufa, ataenda kufia kwake, au ataparalyze maisha yake. Umeona? Ndio hivyo, nimependa nikujuzeni kuhusu Suratul Fil, ambapo baadaye tutaendeleza mwendelezo wa Suratul Fil kwa sababu ina mapito mengi. Kwa kufikia hapa ni kwa wageni, inshallah tutakutana katika vipindi vijavyo ambavyo tutaendelezana faida za zitokanazo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.